Ukiulizwa leo ni tarehe ngapi, bila shaka hutakosa jibu la swali hili. Hili ni swali ambalo kila mmoja wetu anaweza kulijibu, tena kwa ufasaha kabisa. Na hata kama umesahau, utaangalia fasta katika simu yako ya mkononi na utatoa jibu papo hapo. Lakini umewahi kufikiri nini maana ya tarehe hiyo na kwa nini tunaupima muda kwa namna hiyo na nini kinatuwezesha kujua tarehe na mwezi husika? Hapa lazima kalenda ihusike, yani ili upate majibu ya leo ni tarehe ngapi, lazima uangalie kwenye kalenda. Nina hakika hapo ulipo unatumia kalenda ya Gregorian au Gregory kama inavyofahamika na wengi. Je, ulishawahi kuona tarehe kutofautiana kwa baadhi ya mataifa duniani? Au wakati mwingine utasikia baadhi ya nchi husherehekea sikukuu za mwaka mpya au Krismasi kwenye tarehe tofauti kabisa na ulipo wewe. Hii ni kutokana na matumizi ya aina mbalimbali za kalenda. Kuna zaidi ya aina 40 za kalenda zinazotumiwa kote duniani. Nchi na dini nyingi zina kalenda zao maalum zinazosaidia kufuatilia siku, miezi na miaka kulingana na sababu zao. Sasa kabla sijaenda kukuambia kalenda hizi zinatofautiana nini, naomba nikufahamisha aina sita za kalenda ambazo ni maarufu na baadhi zinaendelea kutumika hadi leo. Video hii iliombwa na mtazamaji wangu Halima Idi. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Kutokana na magonjwa au sababu mbalimbali, watu wengi wamejikuta na matatizo ya macho. Ndiyo maana Chance Optocare Center wanakuletea huduma za kitaalam za macho kama vile upimaji wa macho kwa vifaa vya kisasa, yani full eye examination na computerized eye test, upimaji wa macho kwa madereva, glaucoma screening, lakini pia unaweza kununua miwani ya macho ya kisasa pamoja na contact lens kwa bei nafuu kabisa. Fika katika kliniki yetu iliyopo Mwenge jijini Dar es Salaam, mkabala na Jamirex Complex, au wasiliana nasi kwa simu namba 0754 00 28 68 au 0656 91 20 10. Chance Optocare Center, tunajali macho yako. Namba 1. Kalenda ya Julian. Hii ni kalenda ya asili iliyotumika Ulaya na kupewa jina la Julius Caesar ambaye aliianzisha. Ingawa kimsingi inafanana na kalenda ya kisasa ya Gregory. Hii ilikuwa ni kalenda iliyotumika sana miaka hiyo huko Ulaya, lakini walilazimika kuibadilisha huko Ulaya kwa kuwa haikuwa rafiki kwa mambo ya kidini. Hii inamaanisha kuwa iliacha nyuma baadhi ya matukio muhimu ya kidini. Ilichukua miaka 100 na kitu hivi ili kutoitumia kabisa. Urusi ilikataa kalenda hii mnamo mwaka 1918, lakini bado inarejewa na kutumiwa mara chache chache sana na kanisa la Orthodox la huko Urusi, na wanalitumia kwa sababu ya matukio fulani ya kidini. Namba 2. Kalenda ya Jamhuri ya Ufaransa. Hii ni kalenda iliyoanzishwa huko Ufaransa baada ya mapinduzi ya Ufaransa, yani French Revolution. Itakumbukwa kuwa mapinduzi haya ya Ufaransa yalikuwa ni kwa ajili ya kuondoa mifumo ya kinyonyaji ya utawala wa kanisa pamoja na wakuu wa nchi waliokuwa wakilitumia kanisa kuwanyonya wananchi. Hivyo basi wakaanzisha kalenda yao ili kuondoa ushawishi wa kanisa na ufalme. Mfumo huu wa kalenda ya Kifaransa ulikuwa na wiki ya siku 10 na sio 7 kama unavyofahamu leo, na ilikuwa na miezi 12 yenye siku 30 katika kila mwezi. Siku 5 au 6 zilizobaki zilitakiwa kutumika kama wiki ya likizo ya kitaifa na ilikuwa ni mwishoni mwa mwaka. Ingawa haikuwa maarufu, kalenda hii ilidumu kwa miaka 14 kabla ya Ufaransa kurudi kwenye kalenda ya Gregory. Namba 3. Kalenda ya Kisovieti. Kama Wafaransa walivyofanya, ndivyo Warusi walivyofanya. Warusi pia waliunda mfumo mpya wa kupima majira na nyakati baada ya kuundwa kwa Umoja wa Kisovieti. Kalenda hii iliundwa ili kuweka viwango vya juu vya pato kwa watu kupata muda mzuri wa kufanya kazi na pia kuondoa ushawishi wa masuala ya kidini kwenye maisha ya Warusi. Hawa walitumia wiki ya siku 5 tu. Haikuchukua muda mrefu, kalenda hii ilishindwa kuendelea na iliachwa kwa sababu mbalimbali, ikiwemo kuwatumikisha watu bila kupumzika. Kwa hiyo kama ilikuwa na siku 5, maana yake hakukuwa na weekend, yaani ukifika Ijumaa unakuja Jumatatu. Namba 4. Kalenda ya jadi ya Kichina. Hii inatumika sana hasa kwenye nyumba za jadi za Wachina ili kuweza kutambua sikukuu zote maalum za nchini China. Aina mbalimbali za kalenda hii zilitumika rasmi nchini China hadi karne ya 20. Toleo lake la mwisho lilikuwa ni lunisolar, yaani kalenda inayotumia jua na mwezi kuhesabu majira yake. Hii iliundwa na wasomi wa Kichina pamoja na wamishonari wa Jesuit.
Ingawa haitumiki tena rasmi, matukio kama kuandama kwa mwezi bado ni msingi mkuu wa sikukuu za Kichina. Namba 5. Kalenda ya Hijri. Hii iliitwa kalenda ya Kiislamu. Ni kalenda inayotumia mwezi kupanga na kuamua majira yake. Hii ilianzishwa maalum kwa madhumuni ya kufanya sherehe za Kiislamu ziwekwe kwenye mtiririko sawa na wanaotaka wao. Ikumbukwe kuwa kuanzia mwanzo kila mmoja aliyekuwa akianzisha kalenda alikuwa na makusudi yake maalum, na hapa ndipo mataifa ya Kiislamu nayo yakaamua kuanzisha kalenda yao kwa lengo la kuweka sikukuu zao kwenye mtiririko wanaotaka wao. Mwaka wa kwanza wa kalenda hii ni baada ya Mtume Muhammad kwenda Madina, yaani mwaka 622 AD ni mwaka wa kwanza kwa mujibu wa kalenda hii ya Kiislamu. Kwa mfumo wa kalenda hii, siku huanza wakati wa machweo ya jua na si usiku wa saa 6 kama ilivyozoeleka. Namba 6. Kalenda ya Kikatoliki au waweza kuita kalenda Gregori. Hii ni moja kati ya kalenda inayotumika zaidi ulimwenguni na ambayo hutumiwa na nchi nyingi kama kalenda rasmi. Kalenda hii ilianzishwa na Papa Gregory wa 13 mwaka 1582 na inatengeneza mwaka wa siku 365, na mwaka mrefu unakuwa na siku 366 na huu hutokea kila baada ya miaka 4. Kalenda hii iliundwa ili kurekebisha makosa ambayo yalikuwa yamekusanywa katika kalenda ya Julian ambayo ilikuwa inatumika kwa zaidi ya miaka 1000 iliyopita. Historia inaonyesha kuwa Papa Gregory wa 13 huko Roma hakuwa shabiki mkubwa wa kalenda ya Julian, hivyo ili kueneza mawazo ya Kikatoliki alianzisha kalenda ya Gregori iliyotoka mwaka 1582. Jambo la kushangaza ni kwamba msukumo wake mkuu ulikuwa ni kuhakikisha kwamba kila mtu anasherehekea Pasaka katika siku sahihi. Hadi sasa kalenda ya Gregori inatumiwa na nchi nyingi duniani kote. Swali kuu linaloulizwa na wengi ni kuwa je, kalenda hizi hutofautiana wapi na hasa nini kinafanya nyingine iwe muhimu na nyingine isitumike kabisa? Sasa yafuatayo ni baadhi ya maeneo na vitu ambavyo kalenda hizi hutofautiana. Namba 1, urefu wa mwaka. Urefu wa mwaka katika kalenda unaweza kuzitofautisha, kwani baadhi ya kalenda zina mwaka wa siku 365 na nyingine kuwa na mwaka wa siku 365.25 au siku 365.24. Kalenda ya Gregori ina mwaka wa siku 365 na mwaka mrefu ni siku 366 ambao hutokea kila baada ya miaka 4. Namba 2, mbinu ya kuamua mwaka. Hapa ngoja nikueleze kidogo. Iko hivi, ili kalenda iweze kuamua mwaka kwamba ni mrefu kiasi gani au ni mfupi kiasi gani, lazima izingatie mifumo mitatu ya kuamua majira ya mwaka. Wengine hutumia mfumo wa jua kuamua majira ya mwaka na kusababisha idadi au siku fulani kutimia kwa mwaka husika. Mfumo huu unaitwa solar calendars. Pia kuna kalenda ambazo hutumia mwezi kuamua mwaka uwe na siku ngapi, yaani hupima muda kati ya mwezi mmoja hadi mwingine na hapo huamua mwaka uwe na siku ngapi, pia mwezi uwe na siku ngapi. Kumbuka hapo anazingatia mwandamo wa mwezi, na mfumo huu wa kalenda huitwa lunar calendars. Na mbinu ya tatu ya kuamua mwaka ni ile ya mchanganyiko wa mbinu zote mbili, yaani ya jua na mwezi, na hii hutambulika kama lunisolar. Kwa mfano, kalenda ya Gregori hutumia mwendo wa jua kuamua mwaka, wakati kalenda ya Kichina hutumia mwendo wa mwezi. Namba 3, idadi na urefu wa miezi. Idadi ya miezi katika kalenda fulani inaweza kutofautiana na nyingine. Kuna baadhi ya kalenda huwa na miezi 12 na nyingine kuwa na miezi zaidi ya 12 na nyingine chini ya hapo. Hapa ndipo huleta utofauti wa kalenda moja na nyingine. Pia urefu wa miezi katika kalenda unaweza kutofautiana. Baadhi ya kalenda zina idadi maalum ya siku katika mwezi, huku nyingine zikiwa na urefu unaotofautiana kulingana na mwendo wa jua au mwezi. Namba 4, utamaduni na desturi za kidini. Tamaduni na dini mbalimbali zina desturi na sherehe zao za kipekee, na kalenda zao zinaonyesha desturi hizi. Kwa mfano, kalenda ya Kiislamu inategemea mzunguko wa mwezi na hutumika kuamua tarehe za sikukuu muhimu za Kiislamu, wakati kalenda ya Kihindu inatumiwa kuamua tarehe na sherehe muhimu za Kihindu. Hivyo hii inasababisha utofauti mkubwa hapo katikati. Namba 5, matukio ya kihistoria. Kalenda pia zinaweza kutofautiana kutokana na matukio ya kihistoria. Kwa mfano, kalenda ya Gregori iliyoanzishwa na Papa Gregory wa 13 ilianzishwa ili kurekebisha matukio ya kalenda ya Julian. Namba 6, uchunguzi wa astronomia.
Kalenda zinaweza kuwa tofauti kutegemea uchunguzi tofauti wa anga kama vile mwendo wa jua, mwezi au mchanganyiko wa zote mbili. Kwa mfano, kalenda ya Kichina inategemea mizunguko ya mwezi, wakati kalenda ya Gregorian inategemea mzunguko wa jua. Namba 7. Mawazo ya kisiasa. Mawazo ya kisiasa yanaweza pia kuwa na jukumu katika uundaji wa kalenda. Kwa mfano, kuanzishwa kwa kalenda ya Kifaransa na Kisovieti ni kwa sababu za kisiasa, hivyo hii ikasababisha utofauti mkubwa sana wa kalenda. Namba 8. Uelewa wa kisayansi. Kadri uelewa wetu wa unajimu na mienendo ya jua na mwezi unavyoboreka, kalenda zimebadilika pia ili kuonyesha ufahamu huu mpya. Kwa mfano, kalenda ya Gregori iliundwa ili kusahihisha makosa ambayo yalikuwa yamekusanywa katika kalenda ya Julian kutokana na urefu wake usio sahihi wa mwaka. Mpaka hapa nina imani nimejibu maswali yako baada ya kufahamu kwa nini kalenda zinatofautiana na hutofautiana kwenye vitu gani hasa. Ili ujue siku husika kwa urahisi, inakubidi usome kalenda. Sasa huwezi kusoma kalenda ikiwa una matatizo ya macho. Wengine wanahitaji miwani na wengine wanahitaji dawa tu. Sasa utajuaje kama unahitaji dawa au miwani? Hebu tuwasikilize wadhamini wetu. Kutokana na magonjwa au sababu mbalimbali, watu wengi wamejikuta na matatizo ya macho. Ndiyo maana Chance Optocare Center wanakuletea huduma za kitaalam za macho kama vile upimaji wa macho kwa vifaa vya kisasa, yani full eye examination na computerized eye test, upimaji wa macho kwa madereva, glaucoma screening, lakini pia unaweza kununua miwani ya macho ya kisasa pamoja na contact lens kwa bei nafuu kabisa. Fika katika kliniki yetu iliyopo Mwenge jijini Dar es Salaam, mkabala na Jamirex Complex, au wasiliana nasi kwa simu namba 0754 00 28 68 au 0656 91 20 10. Chance Optocare Center, tunajali macho yako. Baada ya hilo, naomba nikudokeze mambo kadhaa yasiyofahamika na wengi kuhusu kalenda. Kalenda zimetumiwa na vipindi vya binadamu kwa maelfu ya miaka kufuatilia majira na nyakati na kupangilia matukio na sherehe muhimu. Baadhi ya kalenda za mwanzo kabisa kama vile kalenda ya Wamisri na Mayan zilianza kutumika maelfu ya miaka huko nyuma kabla ya kuzaliwa kwa Kristo. Kalenda nyingi pia zimepotea kwenye historia. Ingawa kalenda nyingi bado zinatumika au zingine zinatumika kwa uchache, kuna nyingi sana ambazo zimepotea kwenye historia. Kalenda zingine zilitumiwa na jamii ndogo zilizojitenga, hivyo jamii hizo zilipopotea, kalenda zao pia zilitoweka moja kwa moja. Na katika hilo, kalenda nyingine hazitumiki tena, kama vile kalenda ya Julian haitumiki tena. Licha ya kwamba kalenda hii ilitumiwa kwa miaka zaidi ya 1500, lakini hatimaye ilikuja kubadilishwa na sasa haitumiki tena. Kalenda zinaweza kuwa ngumu sana. Ingawa kalenda nyingi za hivi sasa ni za moja kwa moja na ni rahisi kuzitumia, zipo kalenda ambazo ni ngumu sana kuzitumia. Kwa mfano, kalenda zilizotengenezwa kwa kuangalia mzunguko wa mwezi na jua, yani lunisolar, inadaiwa kuwa ni ngumu kutumika na mtu anaweza asielewe kabisa. Kalenda zina matumizi zaidi ya kutujulisha majira na nyakati tu. Ingawa kalenda hutumiwa kimsingi kuonyesha majira na nyakati, pia zimetumika kwa madhumuni mengine tofauti katika historia. Kwa mfano, kalenda ya Mayan huko nyuma kabla ya kuzaliwa kwa Kristo ilitumika kutabiri matukio ya anga kama vile kupatwa kwa jua, lakini pia kuashiria mizunguko ya mwaka wa kilimo. Kiufupi, uzalishaji wa kalenda sio jambo rahisi au linaloweza kufanywa na kila mmoja. Hii ndiyo maana kalenda hizi hutofautiana na kuleta mkanganyiko miongoni mwa watu. Hadi sasa tunatumia kalenda ya Gregori. Ni nchi chache sana duniani zinazotumia kalenda tofauti na hii. Asante kwa kutazama video hii. Kama una maoni yoyote, tafadhali nifuate kupitia ukurasa wangu wa Instagram. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.